Kampeni yao kama mdhamini ni kugusa maisha ya watu, na leo kwenye Simba Week ni zaidi ya furaha kuwa na mascot mpya. Ezekiel alisema mwanzo, ukiangalia timu kubwa duniani kuna mascot. Arsenal kuna Gunnersaurus Rex, Manchester United walikuwa na Fred the Red, Watford walikuwa na Harry the Hornet, Everton walikuwa na Mr. Toffee, Nottingham walikuwa na Robin Hood. Na ukiangalia lengo letu kama club na lengo lao kama wadhamini ni kugusa maisha ya watu, ni zaidi ya furaha. Kila tunapoenda, Simba ikienda Songea ni zaidi ya furaha. Simba ikienda sijui Kigoma ilikuwa zaidi ya furaha. Simba ikienda Mkapa, tunategemea msimu huu itakuwa zaidi ya furaha. Ndio maana msimu huu mdhamini wetu kasema mchango wao kuleta umoja, kuleta hamasa ni kulaunch mascot rasmi ya Mo Rafiki. Utamwona mascot popote Simba inapoenda. Simba itakuwa inacheza Mara, utamwona Mo Rafiki. Simba inacheza Dodoma, utamwona Mo Rafiki. Uwanja wa Mkapa Jumapili, Mo Rafiki anatambulishwa pia. Popote tunapoenda, Mo Rafiki ataenda. Leo ni siku maalum ya kumtambulisha mascot wetu. Tunajenga ukaribu na wadau wetu wakubwa. Mara nyingi kwenye mpira na ukiangalia uwanjani, focus ni kwa watu wazima, watu ambao wana uwezo wa kuingia uwanjani. But wadau wetu wakubwa nchini ni watoto. Watoto nchini. Mo Rafiki atakuwa na haki pale ambapo tuna activations, anatembelea kwenye shule, kile ambacho tulifanya kule Songea, kama tukifanya nchini zima. So leo napenda kuwashukuru Mo 29 na Mo Extra na mkurugenzi wa masoko Fatima Dewji kwa ubunifu wa hali ya juu, kwa ushirikiano wa hali ya juu, kulaunch rasmi mascot wa Simba Sports Club kwa msimu mpya anaoitwa Mo Rafiki. Utamuona popote tulipo.
Haya, leo aliyopata anajulikana kwa sasa hivi. Ehe.
Mbona mpigi makofi?
Karibu Simba Day, Jay. Pendeza kweli kweli na jezi yako.
Mimi bado kwenye hii zawadi napata wasiwasi.
Yeah!
Kwa nini watu wawili wapatie? Yaani watu wote ndio wapatie jibu moja. Tutaliangalia lakini hilo jambo vizuri. Basi jamani, kama mnavyofahamu, leo CEO kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba tiketi zinauzwa vizuri. Kwa hiyo ana mkutano muhimu sana masuala ya kuhakikisha watu wanachama wa Simba wanapata tiketi wanaingia mpirani vizuri. Kwa hiyo ameniomba ruhusa kwamba nao baada ya mkutano huo aondoke, na pia Fatema alikuwa na appointment zingine, kwa hiyo naomba tuwaruhusu waendelee na shughuli zao zingine.
Asante. Asante sana. Asante. Asante. Tunashukuru sana.
Na huu jamani ndio mwisho wa mkutano wetu wa leo. Tunawashukuru kwa kufika, asanteni sana. Msisahau Jumapili Simba Day, uwanja wa Taifa.
Simba Day.
Karibuni sana wote.
Karibuni sana katika hafla yetu ndogo. Uwepo wenu ni mafanikio yetu. Hafla hii inahusu mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuzindua kampeni yetu ya Mo 29. Hii ni kampeni ya mwendelezo wa kauli mbiu yetu ya Mo tunagusa maisha yako, ambapo tumeamua kugawa zawadi kwa washindi 29. Kampeni hii itafanyika mtandaoni ambapo washindi 29 watapata fursa ya kujishindia zawadi tofauti ikiwemo jezi, sabuni za Mo 29 pamoja na VIP tickets za mechi kubwa za Simba. Hivyo basi, kwa maelezo zaidi tunashauri kutembelea kurasa zetu za METL na za Simba. Nia hasa ni kujaribu kuleta furaha na hamasa kwa wapenda mpira wa miguu na Watanzania kwa ujumla. Kumbuka, lengo kuu la chapa ya Mo ni kuongeza thamani kwa maisha ya Mtanzania. Jambo la pili ni Simba Day. Kama ilivyo ada yetu, kila mwaka tunaadhimisha siku ya Simba. Safari hii itafanyika tarehe 19 Septemba katika uwanja wa Mkapa. Simba Day ni siku maalum kwa ajili ya mashabiki wa Simba Sports Club. Kwa upande wa METL, katika siku hii tutakuwa vinywaji vya Mo, burudani na mchezo, michezo ya watoto, zawadi nyingi zitatolewa kwa mashabiki wa Simba. Tembelea mabanda na magari yetu nje ya uwanja ili upate furaha.
Kwa kukamilisha siku hiyo, kutakuwa na burudani kabambe ndani ya uwanja. Yote hii ni mwendelezo ya kampeni yetu ya Ni Zaidi ya Furaha. Jambo la tatu ni kutambulisha Mo Rafiki. Leo METL tunawaletea mashabiki wote nchini mgeni mchangamfu, mcheshi na mpenda mpira anayejulikana kwa jina la Mo Rafiki. Huyu atakuwa ni alama na daraja la hamasa kati ya mabingwa ya mashabiki. Mo Rafiki itaenda pamoja na kampeni yetu ya Ni Zaidi ya Furaha inayolenga kuonyesha mchango unaotolewa na nembo yetu ya Mo kupitia bidhaa zake pendwa na mchezo wa kandanda inayoleta furaha kwa wananchi kwa ujumla. Baadaye leo tutazindua video ya kampeni yetu ya Ni Zaidi ya Furaha na nawasihi kutembelea kurasa za METL kuiona.